Mpendwa mtazamaji, karibu katika Dominika hii ya Bwana tarehe 8 ya mwezi wa kwanza, ambapo kanisa linafanya sherehe ya Epifania, yaani tokeo la Bwana. Hii sherehe ya Epifania inazungumza kwamba Yesu alipozaliwa pale Bethlehem katika nchi ile ya Uyahudi, habari za kuzaliwa kwake, wa kwanza waliopewa habari kama hizo walikuwa ni wale wachungaji, wakaja kumsujudia mtoto Yesu. Lakini habari za kuzaliwa kwa Yesu ziliushangaza ulimwengu, kwamba kulikuwa kuna watu ambao walikuwa ni wanajimu, wenyewe kazi yao ni kusoma habari za nyota zinavyoenenda duniani hapa. Lakini katika habari za kusoma kwao huko nyota, anasema waliona nyota moja ikiwa inang'aa sana. Walivyoisoma ile nyota akagundua kwamba kuna mfalme amezaliwa. Wakaanza kuifuatilia ile nyota. Hao wanajimu walikuwa ni watatu. Wa kwanza alikuwa anaitwa Melkiori, wa pili alikuwa anaitwa Baltazari, na watatu alikuwa anaitwa Gaspari. Wakasafiri kwa muda mrefu sana mpaka wakafika moja kwa moja pale Bethlehem, ingawa walipitia Yerusalemu kwa Herode, lakini nyota ile ikaja ikawaongoza moja kwa moja hadi kule Bethlehem. Wakaenda kumsujudia mtoto Yesu, wakampatia zawadi ambazo ilikuwa ni manemane, baadaye wakampatia dhahabu, na baadaye wakampatia uvumba. Sasa uvumba ulikuwa kwa ajili ya kazi gani? Uvumba ilikuwa na kazi ya kumuonyesha kwamba huyu aliyezaliwa ni kuhani. Na dhahabu ilikuwa ni nini? Dhahabu ilionyesha kabisa kwamba huyu aliyezaliwa ni mfalme, akapewa dhahabu. Na baadaye pia manemane ilikuwa nini? Ilikuwa ni kwa ajili ya mafuta ya kupakwa baada ya kifo chake. Wakatoza zawadi. Sasa watu hawa ni wapagani. Sasa ujio wao wa hawa wapagani uliushangaza ulimwengu kwamba kumbe Mwenyezi Mungu katika suala zima la hata watu ambao tunaona kabisa kama ni wapagani, Mwenyezi Mungu anaweza akajidhihirisha kwao kupitia elimu zao za unajimu, wakaja mpaka kuja kumsujudia Bwana Mungu wa majeshi. Hivyo basi Epifania maana yake ni tokeo la Bwana. Bwana anawatokea hadi wapagani. Bwana anawatokea wale waliokuwa mbali kuja kumsujudia. Ninakuombea katika Jumapili ya leo, katika majukumu yako ambayo uko nayo, Bwana akutokee. Katika kazi zako ambazo uko nazo zikusaidie uweze kwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu. Haijalishi upo sehemu gani, haijalishi elimu yako katika viwango vya namna gani, vikusaidie uweze kumjua Mwenyezi Mungu kupitia elimu kama hiyo. Bwana akutokee, ukamsujudie Bwana, ukamtolee heshima kama wale walivyomtolea dhahabu, uvumba na manemane. Bwana akutokee katika hilo, kwa sababu hataki mtu yote aweze kuja kupotea. Na Mwenyezi Mungu aweze kuwa pamoja na wewe katika Jumapili ya leo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.